Dada Shebi, habari?
Nzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Mishe zinasonga.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na tunapambana na maisha ya kila siku.
Dada Shebi bwana, leo asubuhi bodi ya ligi imetoa mkeka wa mechi zilizosalia za ligi, na katika mechi ambazo zimeorodheshwa pale ni pamoja na dabi ambayo watani zako wa jadi wanaipigia kelele sana kwamba hawatohudhuria. Wewe kwa upande wako unaonaje hili swala?
Si kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi yetu ya jana imepita salama. Tumepata matokeo, lakini kwenye ligi tunajua tunacheza mechi 30. Kuna timu 16 na mechi tunacheza 30. Kwa hiyo katika mechi 30, mechi yetu ya pili dhidi ya mtani mwiko nyuma. Kwa hiyo mechi hiyo tunajua tujacheza, na baada ya kuona ile ratiba ya bodi ya ligi, sababu tulikuwa tunasubiri tarehe kwa hamu. Tarehe imepangwa nadhani tarehe 15 mwezi wa 6. Basi Simba tuko tayari kucheza hiyo mechi na maandalizi yake tutaanza mapema
Lakini tangia ratiba ipostiwe ya mechi zilizosalia, ni wewe ndio kwenye peji zako za Simba waliposti kwamba tarehe ya mechi imeshatangazwa, lakini mtani kwa upande wake tangia jana alishaweka mkeka wake kwamba mechi hii hatohudhuria.
inshallah. Sisi tunavyojua mechi ilikuwa bado haijapangwa, lakini tulikuwa tunasema tulikuwa tunaomba tarehe ya mechi ipangwe, sababu wao walichukua karatasi zao za kufungia nyanya wakaenda kupeleka kasi. Mwisho wa siku zile karatasi kule hazitambuliki, zimerudishwa tena huku na huku walikorudi na ndio walikosema mechi lazima ichezwe. Kwa hiyo nadhani na waamini viongozi ambao walosimamia hili mechi wamepanga jana tarehe 15 mwezi wa 6. Sisi tunasubiri wakati ufike, lakini sasa hivi hatuliongelee hilo kwanza, silo tunaliweka chobini. Sasa hivi tuna mechi dhidi ya Pamba kesho kutwa Alhamis, na tuna mechi zingine dhidi ya KMC, lakini tuna fainali mbili za kombe la shirikisho. Kwa hiyo itakapofikia wakati tutapambana nayo, lakini niwaambie wana Simba, mechi ya tarehe 15 ipo, na wale wamekuwa watu wa comedy. Kwa hiyo lazima tutambue wenzetu sasa hivi wametoka kwenye mpira wameingia katika comedy. Kwa hiyo wao tuache na comedy zao za mabarua au makaratasi ya kufungia nyanya kama waliopeleka kasi, na hata huku na tumeona karatasi la nyanya lingine wameandika wanasema wachezi, na wengine wamechukua mafulana ya Kariakoo yale ya mitumba ya 300 300 wameandika wachezi. Lakini sisi tunavyojua mechi ipo, na sisi Simba tunajiandaa kwa maandalizi ya mechi ya tarehe 15 dhidi yao. Yaani tunajua kabisa hiyo mechi ipo. Kwa hiyo kila mwana Simba atambue mechi ipo. Kama una kitu chochote kinahitajika kufanyika kwenye mechi hiyo, basi kifanye, wala usibweteke kwamba mechi hamna, mechi ipo. Sema wenzetu sasa hivi mpira umewashinda, wameingia kwenye comedy. Kama alivyosema rais wa TFF, kweli washaingia kwenye sanaa waliokuwa wanaitaka.
Wanajiamini, wana mwanasheria wao ambaye anaweza akawatetea wakipanga kwamba hawaendi kwenye mechi. Ndio maana wanazungumza sana kwamba hawatocheza, lakini pia hata bodi ambayo inasimamia masuala mazima ya ligi yetu pia hawaiamini.
Hawana wanasheria, wana wasimamizi. Kuna mwanasheria hapo, kuna msimamizi. Wale wana wasimamizi, hawana wanasheria. Sasa wasimamizi wao hawako sawa, watafute wanasheria wako sawa sawa. Simba tunao wanasheria wengi. Kama watahitaji tutakuja kuwazima, tutawatetea kwenye mambo ya msingi. Lakini kwenye mambo ya ovyo wanasheria wetu hawawezi kushiriki. Lakini wakiwa na jambo la msingi waje Simba, tutawazima wanasheria. Lakini wale wana wasimamizi ila sio wanasheria. Ndio maana kesi zote wameshinda. Wamemshinda mpaka Mzee Magoma wamemshinda. Wamemshinda Bernard Morrison, wamemshinda. Kesi zote wameshindwa. Kwa hiyo wana wasimamizi ila hawana wanasheria. Wanasheria wako Simba. Kesi ya msingi wakiipata, Simba tuko tayari kuwasaidia ili mpira wetu usonge mbele. Kesi za ovyo basi wazidi kuwapa wasimamizi wao, wasimamie ili ikiwezekana tu kama hivyo wanaenda wanafeli, lakini dabi itachezwa kwa sababu hata hii ya kasi walisema kasi sio watatunyang'anya pointi, kasi sio watatufungia, kasi wataturusha daraja. Mwisho wa siku wameenda kasi na karatasi zao na kufungia nyanya, karatasi zimerudi na mwambiwa hamna mamlaka hayo, rudini huko mlipotokea. Wamerudi tena wanalalamika leo Yanga watu wa kulalamika bodi ya ligi. Mimi nakumbuka uchaguzi unafanyika Yanga walikuwa wanatamba kwamba TFF yote wamepandikiza watu wao. Kwa hiyo watakachotaka wao ndio kitakachofanyika. Sasa kama ulitegemea upandikize watu wako ili upate kitu cha bure bure, hilo wamefeli. Simba tutasimamia misimamo na tutahakikisha mpira wetu unakuwa na weledi na sheria na haki zinazotakiwa, kila mtu alizike. Hiyo ndo kazi yetu Simba. Kwa hiyo katika hili tutawanyoosha, lakini tutaenda sehemu nyingine nao tutawanyoosha mpaka wataenda katika mfumo. Na nimeona kuna kanuni ya mtu asipokuja kwenye mechi anashushwa daraja na ananyang'anywa pointi na daraja anashushwa. Wakishushwa basi ligi yetu itakuwa bora, ligi namba 2 katika ubora Afrika, wakitolewa wao, sababu wao ndo wanaifanya ligi yetu inadumaa kwa sababu ya mambo yao ya ovyo. Mdhamini wao wamekaa wameplani, katengeneza, anazithamini timu zaidi ya 7.
Sio kwamba atakuasiri kwamba mpinzani wako ameshusha.
Yaani hilo ndio litakuwa bora kwa sababu wapinzani wako wengi sasa hivi kwenye Simba. JKT mpinzani, Mashujaa mpinzani, tena mpinzani wa kweli. Mechi ya sisi na wao ina upinzani zaidi ya umagumaki na propaganda. Sisi mechi zetu nyingi watu wetu wengi walikuwa wanawatumia nje ya uwanja. Lakini ukiangalia mechi zetu, mechi iliyopita ya mwisho wametufunga goli moja, refa kawapa goli, refa akatunyima penalti zetu clear kabisa zaidi ya penalti tatu. Sasa kuna upinzani gani? Sio bora upinzani na wewe uende kupingana na JKT au na Mashujaa ambao watu hata kama wanalala uwanjani lakini wanacheza mpira kila mtu anaona. Sasa vitu vya mipango mipango vimepitwa na wakati. Waelimike, watoke kule katika miwani ya giza waingie kwenye miwani iliyokuwa sawa sawa.
Tukizungumzia masuala ya mechi, watu wanalalamika sana mitandaoni na nini, wakisema kwamba Simba inalaumu sana Yanga kwamba imedhamini timu nyingi na pia inabebwa, lakini Simba nayo pia kwa upande wake naona ilaumu kwamba inaonyesha kama inabebwa. Ukiangalia mechi zilizopita kama Simba alivyocheza na Mashujaa, kuna ongezeko la dakika nyingi sana zimeongezwa, lakini pia wengi wakimlaumu refa kwamba ni kama amewabeba Simba. Ili wewe unalizungumziaje ukiwa kama shabiki pia na mwanachama wa Simba?
Ukweli unabaki pale pale. Simba akishinda basi watu wanakuwa VAR. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu Simba tuna VAR wengi sana. Sababu si mechi zetu tukishinda haina haja ya kwenda kukodi VAR. Unalichukua tu jitu la Yanga unaliweka pale na kwa VAR yetu. Lakini VAR hawa sasa wanaonekana hawali vizuri, hawaoni macho, wanakula sana maharage. Wale chakula kizuri ili macho yao yaone, kwa sababu mechi zetu sisi wanasema sisi tunabebwa. Tuchukulie mfano tu wa kawaida. Wao wanadhamini timu zaidi ya 6 au 7. Zina nembo ya mdhamini wao mkuu ambaye yeye ndiye tajiri wa ile timu. Mechi zote wamepewa pointi 96. Timu walizozidhamini mtu anafungwa 5 anacheka. Timu walizozidhamini wakicheza na sisi Mashujaa wamemwona, tumemfunga goli 2-1 tena kwa mbinde. Wamepigana na kupigana na vurugu na wamelala sana uwanjani. Mwamuzi ndo anachezesha mpira. Dakika 90 ukilala mwamuzi anasimamisha saa. Na sio ligi ya Tanzania. Mimi nashangaa watu wengine wana ushamba ambao hauna msingi. Labda majumbani kwao wana TV ya chogo yanaongea uongo. Sasa hivi watu wanaangalia flat. Nunueni flat, mbona flat mpaka 120,000 hadi 150,000. Nunua flat uone, labda na TV ya chogo. Sio kama na kaifu. Lakini ukiangalia kwenye chogo unaweza kuona dakika zile mwamuzi ameonea. Lakini ukiangalia kwenye flat screen kama Samsung, LG nini, unaona kabisa kwamba wale jamaa wamepoteza muda, kwa sababu kuna ligi inachezwa Saudia ambao kuna mastaa, kuna Sadio Mane, kuna Ronaldo, kuna wengi, kuna yule golikipa yule nani yule, kuna ligi kubwa Saudia.
Kina Ronaldo, kina Firmino, kina Mahrez.
Waangalie afu ndo watajifunza kitu. Maana tukiwaambia sisi watawaambia sisi tunaongea uongo. Ligi ya Saudia dakika zinaongezwa mpaka 18 20.
Wanazungumza kwamba kipindi cha kwanza ziliongezwa 7, lakini bado wakacheza mpaka dakika ya 53, 54.
Ukipoteza muda refa anasimamisha saa. Refa hatumii saa yako wewe ya mshale. Refa anatumia saa yake ya hivi ya pale dakika 90 ya uwanjani. Mpira unavyoanza, wewe hata wewe ukianza, wewe seti saa yako pap na saa ya refa mnaweza mkapishana dakika. Kwa sababu refa kuna muda anasimamisha, wewe usimamishi, saa yako inaenda. Lakini refa unapofanya tukio la kizembe ukajilaza makusudi, refa anasimamisha saa. Akisimamisha lazima afidie dakika alizosimamisha. Wala poteza muda. Kuna yule mchezaji si ndo Balama tena, mchezaji mfupi kabisa yule, sio akili zake zinakuwaje? Hajidondosha. Machela imeitwa, wamembeba wamempeleka kwenye machela. Kabla hajafika nje kashuka kwenye machela, kwanza refa alimpa fair. Refa mwingine anakupa kadi rudi tena nje. Lakini acha hiyo, golikipa kila saa ukipigwa mpira kalala. Mpira ukifanya hivi kalala, wanaleta ugomvi hauna msingi, wanabishana zaidi ya dakika 8 9. Refa kachanganya dakika kapata 15 kachezesha. Tumefunga goli, penalti ya pili tumepata kwenye dakika zetu 15, dakika 13. Na wanalalamika nini? Haya, faulu kachezewa Shomari Kapombe. Wewe mshabiki uko jukwaani hujachezewa ile faulu, unalalamika uko jukwaani kwamba ile sio faulu. Shomari amechezewa faulu pale, ameona katoa faulu na mwamuzi kaona. Waamuzi wote wameamuru ile ni faulu. Ila mwamuzi wakati ambaye referee yeye alikuwa labda kuona, ila kibendera kaona kwamba ile faulu imetoka kwenye box. Sababu hata mwamuzi wa kwanza ambaye ni wa katikati aliamuru ile ni faulu, ila kuona kama faulu imefanyika kwa katika box. Wewe mshabiki uko jukwaani na yule mwamuzi nani anaona vizuri? Sababu kuna muda mshabiki labda demu wako huko watu watakuchukua namba umegeuka. Au saa nyingine mshabiki labda umemwita askirimu, si unajua kuna wale wanauza askirimu wanapita wale.
Bana askirimu, labda atakula askirimu huku, labda mtu kacheza faulu, ukigeuka hivi anasema ile sio faulu. Refa dakika zote anaangalia mpira, na mule kuna waamuzi wanne. Kuna marefarii wa pembeni, vibendera wawili, kuna refarii wa katikati, alafu kuna kamisa wa mchezo ambaye anakaa kwenye meza na yeye refarii. Kuna matukio akiyaona kama wale hawajaona wanamuuliza. Wale wote wameona ile ni faulu, lakini imefanyika wapi? Kibendera akamwambia faulu ile imetoka kwenye box. Hata ukiangalia replay inavyorudia ile tukio la Shomari Kapombe, unaona ile mtu kafanywa faulu kwenye box. Lakini kwa sababu kashinda Simba na watu wana fuko lao linatembea, kila tunapocheza gari yao inapaki nje ya ile milioni 100. Kwa ile 100 inarudi hapo kwetu sisi tunapata, ndio maana wanaumia. Lakini tuwaambie si tumejipanga. Na tumejipanga kwenye mpira, hatujajipanga kwenye fiti na zingine. Ndio maana timu yetu tunapata matokeo kwa sahihi. Kwenye mechi zao beki wao kashafunga goli la mkono na refa kaita kati. Kwenye mechi ya Songea United mpira umeenda nje na refa kaita kati. Kuna mtu kapiga kelele? Mbona wanapiga kelele? Tucheze mpira. Umesajili timu yako icheze mpira, tucheze mpira, tuache propaganda na porojo. Tucheze mpira na mechi ya tarehe 15. Sisi Simba tunajua ipo na tunajipanga na mechi hiyo, na tuambie mechi hiyo kabisa. Eli Kibisawala Mpanzu atakuwepo.
Ikitokea na wakawazuia tena kuingia uwanjani kabla ya mechi kwa ajili ya mazoezi.
Sasa hivi tumejiandaa kwa staili zote. Hiyo siri yetu. Waje tena wazuie, alafu kitakachotokea kila mtu familia yake itahakiki kitu gani kafanyiwa pale taifa. Yaani kwa sasa hivi waje wazuie tena. Hatusemi tuna mbinu gani, ila atakayekuja kuzuia msafara wetu basi familia yake itafunga turubai inshallah. Yaani ndio mikakati yetu.